رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير. رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا أيها الإخوة المستمعون، نلتقي بكم مجددا في هذه الحلقة ونحن نواصل قراءتنا لأحاديث رسولنا الحبيب صلى الله عليه وسلم من خلال مسند الإمام الربيع بن حبيب رضي الله عنه. وأمامنا في هذا اليوم باب جديد، وهو باب في ذكر القرآن ومع الحديث الرابع. Karibuni sana ndugu wapenzi wasikilizaji, tunakutana nanyi kwa mara nyingine katika kipindi hichi tukiendelea kusoma hadithi za mtume wetu kipenzi sallallahu alayhi wasallam kupitia musnad wa al-Imam Rabi' ibn Habib, Allah amridhie. Katika siku hii tunaanza na mlango mpya, mlango ambao unazungumzia Qur'ani, tukiwa na hadithi ya nne. قال الربيع بن حبيب: حدثني أبو عبيدة عن جابر بن زيد قال: بلغني عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: علموا أولادكم القرآن فإنه أول ما ينبغي أن يتعلم من علم الله هو. Amesema Ar-Rabi' ibn Habib, amenihadithia Abu Ubaida kutoka kwa Jabir bin Zaid amesema, imenifikia kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuwa amesema, wasomesheni watoto wenu Qur'ani, kwani hakika ya jambo la mwanzo ambalo linapaswa kufundishwa katika elimu za Allah ni hiyo Qur'ani. Sharhul hadith, ufafanuzi wa hadithi. Ya'muruna alhadithu sharifu bitalimi auladina tilawata alqur'ani wa maaniyahu wa ahkamahu wa awamirahu wa nawahiyah. Inatuamrisha hadithi hii tukufu kuwafundisha watoto wetu kusoma Qur'ani pamoja na kufahamu maana yake na kuzitekeleza ahkamu zake na maamrisho yake na makatazo yake. Fa inna qad tu'bidna bitilawatihi wa ahkamihi, kwani hakika yetu sisi tumetakiwa kufanya ibada kwa kuisoma Qur'ani pamoja na kutekeleza ahkamu zake. Walqur'anu alkarimu huwa awwalu ma yustahabbu an yuqaddama fi at-ta'limi ala sa'iri al-ulumi al-ilahiyyati allati ja'at biha al-anbiya wa ala ghayriha min al-ulumi al-ukhra min babin awla. Na Qur'ani tukufu ndiyo jambo la mwanzo ambalo linapendekezwa kutangulizwa katika kufundishwa kuliko elimu zote za Allah ambazo wamekuja nazo mitume, na vile vile inapendekeza kutangulizwa juu ya elimu nyingine walizokuwa hawakuja nazo mitume kwa ubora zaidi. Wa fil hadithi hathun ala ta'limi as-sighar, na katika hadithi hii kuna mahimizo ya kuwafundisha watoto wadogo. Lianna al-ilma fi as-sighari athbatu minhu fi al-kibar fahuwa kan-naqshi ala al-hajar, kwa sababu elimu utotoni huthibiti zaidi kuliko ukubwani, na elimu wakati wa utoto ni kama mfano wa kuchora katika jiwe, jinsi vile inavyothibiti na kutulia katika moyo wa mtoto. Kwa hivyo hadithi hii tukufu inatuamrisha kuwafundisha watoto wetu Qur'ani tukufu, na Qur'ani hiyo iwe ndiyo jambo la mwanzo kabisa ambalo watoto hao wanafundishwa. Alhadithu alkhamis, hadithi ya tano. Abu Ubaida an Jabir ibn Zaid an Abi Hurairata an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam qala: idha qara'ta alqur'ana farattilhu tartila wala taghannaw bih fa inna Allaha yuhibbu an tasma'a almalaikatu lidhikri. Abu Ubaida kutoka kwa Jabir bin Zaid kutoka kwa Abi Huraira kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, utakaposoma Qur'ani basi isome kwa utaratibu na wala musiimbie, kwani hakika ya Allah anapenda wasikie malaika utajo wake. Sharhul hadith, ufafanuzi wa hadithi. Idha qara'ta alqur'ana faqra'hu bitarassulin wa tamahulin wa ta'annin wa tabyini alhuruf, unapoisoma Qur'ani basi isome kwa upole na utulivu na kwa kubainisha herufi, bihaithu yatamakkanu sami'u min samaiha wa fahmiha, kiasi ambacho msikilizaji anaweza kuzisikia na kuzifahamu. Kama kana yuratiluhu nabiyu sallallahu alayhi wasallam, kama vile alivyokuwa akiisoma kwa upole Mtume sallallahu alayhi wasallam. Faqad kana yaqra'u bisurati fayurattiluha hatta takuna atwala min atwala minha, kwani Mtume hakika yake alikuwa akiisoma sura kwa utaratibu mpaka sura hiyo inakuwa kubwa kuliko sura iliyokuwa kubwa zaidi yake. Wa bihadha tartili yatahaqqaqu at-tadabburu fi ayati al-Qur'ani al-Karim alladhi umirna bitadabburi ayati, na kwa kuisoma huku polepole Qur'ani ndiko kunapatikana kuzingatia aya za Qur'ani tukufu Qur'ani ambayo tumeamrishwa kuzizingatia aya zake. Qala ta'ala, kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyadhakkara ulul albab. Na hiki kitabu tumekuteremshia wewe kimebarikiwa ili wazizingatie aya zake na wakumbuke wenye akili. Walakin duna alkhuruji an hududi tilawati almurattalati ila alghinai wattalhin, lakini kuisoma huko polepole Qur'ani iwe ni pasi na kutoka katika mipaka ya kisomo cha utulivu kuelekea katika kuimba. Bihaithu yamuddu sauta bilqiraati maddan yushbihu alghina, kiasi ambacho anaivuta sauti wakati wa kusoma Qur'ani mvuto ambao unafanana na nyimbo. Lianna almalaikata tasma'u litartili duna alghina, kwa sababu malaika wanasikiliza kisomo cha utulivu pasi na kusikiliza nyimbo. Alhadithu sadis, hadithi ya sita. Abu Ubaida an Jabir ibn Zaid an Abi Sa'id al-Khudri qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mathalu sahibi al-Qur'ani kamathali sahibi al-ibli al-mu'aqqala in ahada 'alayha amsakaha wa in atlaqaha dhahabat. Abu Ubaida kutoka kwa Jabir bin Zaid kutoka kwa Abi Sa'id al-Khudri amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mfano wa mwenye Qur'ani ni kama mfano wa mwenye ngamia aliyefungwa. Ikiwa atamshughulikia basi atakuwa naye, na ikiwa atamwachia basi atamtoka. Sharhul hadith, ufafanuzi wa hadithi. Yushabbihu rasulu alayhi salatu wassalamu sahiba alqur'ani bisahibi alibili almarbutati biliqal. Mtume sallallahu alayhi wasallam anamfananisha mtu mwenye Qur'ani na mtu mwenye ngamia aliyefungwa kwa kamba. Fa in taraddada ala ibilihi allati aqalaha wa tafaqqada amraha baina fatratin wa ukhra baqiyat indah wa in huwa ahmalaha dhahabat an. Basi mtu huyo ikiwa atarudirudi kumtupia jicho ngamia wake na kumtazama baina ya wakati na mwingine, ngamia huyo atabaki kuwa naye, na ikiwa atampuuza basi atamtoka. Wa hakadha alhalu ma'a sahibi alquran, na hivi hivi ndivyo ilivyo hali ya mtu mwenye Qur'ani. In taahadahu bitilawati watahafudhi baqiya indah, ikiwa ataishughulikia Qur'ani hiyo kwa kuisoma na kuhifadhi basi atabaki kuwa nayo. Wa in lam yaf'al infalata anhu bilnisyan, na ikiwa hakufanya hivyo, hakuipitia wala hakuihifadhi, basi itamponyoka Qur'ani hiyo kwa kuisahau. Naqifu huna fi hadhihi alhalqa wa sanuwasilu qira'ata ahadithi hadha albab fi alhalqati alqadima. Tunasimamia hapa katika kipindi hichi na tutaendelea kusoma hadithi za mlango huu katika kipindi kijacho. Wa ila dhalikum liqa astaudi'ukum Allah alladhi la tadhi'u wada'i'uhu. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير. رسولنا الكريم حبيبنا الأمين وصادق عظيم سراجنا المنير.